Hello, hello my people, na wasalimia wote mlipo, amani ya Bwana iwe pamoja nanyi wote. Naweza kuambia kwamba kama ndo unagusa simu yako basi inabidi uelewe kwamba Simba from Side tayari nipo ndani ya mtandao. Naweza kuambia kwamba na kwamba ufanye share kwenye kipindi hiki ili ndugu na majamaa zako basi waweze kuona kipindi hiki, waweze nao kufurahi pamoja na sisi. Hii ni Eric TV, Eric Burundi TV, the number one channel. Ndo tunataka tuzungumzie nyimbo ambayo imetoka siku ya jana. Hapo naweza nikazungumza nyimbo ya Rayvanny Vanny Boy, nyimbo ya Rayvanny Vanny Boy, Forever. Forever ni nyimbo ambayo imetoka, imekuja inagusa nyoyo za watu wengi sana. Naweza kusema kwamba kabla nyimbo hii kutoka, tunakumbuka kwamba Rayvanny ameweza kushare baadhi ya maneno kuambia watu kwamba yupo anaandaa nyimbo na nyimbo ambayo yupo anaiandaa ni nyimbo ambayo ameingia location siku 7 na hizo siku 7 kila siku ilikuwa inamgharimu 10 million. Akasema kwamba tayari zimetimia siku 7 kiasi kwamba kwa mahesabu ya fasta fasta kwamba ilikuwa ishagharimu milioni 70. Da, ni pesa nyingi sana na uwekezaji mkubwa sana. Rayvanny Vanny Boy, kumbuka kwamba ni msanii ambaye haogopagi sana kutia pesa nyingi kwenye wimbo wake. Ina maana akidrop nyimbo bro, anakuwa na drop kitu kizito sana. Forever ni nyimbo ambayo imetoka na siku ya jana, ambao maajabu ambacho kitu ambacho kimekuja kushtua watu wengi sana ni kwa sababu Forever ni nyimbo ambayo kwenye swala la video vixen ameweza kumshirikisha ama kumtumia mzazi mwenza. Hapo naweza nikasema Faima wa video vixen wake, hapo naweza kusema kwamba ni mzazi mwenzake ambaye ameweza kuzaa naye mtoto hapo, na hilo hapo limeweza kushtusha watu wengi kutokana huko nyuma kidogo walikuwa wamefarakana mpaka Rayvanny akaweza kuwa kwenye mahusiano pamoja na mtoto wake na Kajala. Hapo naweza kusema Paula. Ameweza kumacha Paula. Kwa sasa tulikuwa tunasubiria kwamba Rayvanny atakuja kutambulisha mpenzi wake mpya, lakini tumeona kwamba ameweza kumtumia Faima Faivan kwenye wimbo wake. Ya, watu wengi wakajiuliza kwa nini, why Faima, au ndo wameweza kurudiana na Faima moja kwa moja. Da, hapo sasa ni kitu ambacho watu hawajaweza kuelewa, lakini kutokana na maelezo, kutokana na nyimbo ambayo video inavyojieleza wazi inaashiria kwamba tunaona kwamba huenda wamerudiana, kwa sababu hapo nyuma kwenye mtandao wake Rayvanny kwenye Instagram alikuwa akiposti kitu ama akiposti kitu, tunaona Faima anaenda kucomment na kuweka emoji za love kwenye posti yake, na hapo watu wengi wakawa wanajiuliza ni why ndio wamerudiana au. Na leo tulivyoona tumeona kwamba amemweka kwenye video yake na watu ndio wanaanza kucomplete kuweka kama yes, wanaweza kuwa wamerudiana. Da, turudi katika hii swala la ili swala ambalo linaloonyesha kwamba hela ambazo Rayvanny ametumia ndio milioni 70 why, lakini kutokana na mazingira ya wimbo video, tunaona kwamba ameshoot kwenye mazingira tofauti tofauti ambayo inawezekana kweli pesa imeenda, inawezekana kabisa. Tumemwona kwamba Iris Mzava ndo ameweza kusimama kama director wa nyimbo ambayo ameitoa Vanny Boy, na Iris Mzava tunamfahamu kwa nyimbo kadha wa kadha ambazo anazitoa Rayvanny Vanny Boy. Na hapo kwanza tukisimamishia hapo basi tunakuomba utizame nyimbo hiyo, basi wewe mwenyewe utacomplete kutizama, je, ni kweli ama sio kweli. Ya, ningeweza kuambia kwamba kama ndo mara ya kwanza unagusa unaona channel yetu, basi subscribe, comment yako tunaitaka ili tuweze kujua vizuri zaidi. Ilikuwa ni mimi Sima from Side na chao.